Binti yangu, nimekuita hapa ili niweze kuzungumza nawe. Baada ya masaa machache utakwenda kufanya mitihani yako ya kidato cha sita. Nimeona nikushirikishe haya kama baba yako mzazi. Binti yangu, mimi na mama yako tumeshazeeka sana, au muda umeshatuacha mkono. Pia hatuna muda mrefu sana katika hii dunia, lakini furaha yetu inakwenda kutimia kuona mwenetu tumekulea katika maadili yaliyokuwa mema na kufikia hapo ulipofikia. Na pia tumetimiza ndoto yetu ya kukuona mwenetu umefikia katika elimu ya juu. Soma binti yangu, soma mwanangu, na ulinde sana elimu yako. Pia uthamini sana masomo yako. Hakika elimu yako daima itadumu. Nakwambia mwanangu, naomba unisikilize kwa makini mwanangu. Unakwenda kufanya mitihani yako, akili yako na mawazo yako usitufikirie sisi wazazi wako, bali masomo yako na mitihani yako ndiyo uipe kipaumbele sana kwa sasa. Hakika sasa ushinde kwa marafiki na vishawishi ili ufanye vizuri shuleni. Umesikia mwanangu? Na kuomba usifanye kama vile enzi za utoto wako ulipokuwa huendekezi masomo yako mpaka mama yako huwa anakusema. Haya mwanangu, nenda kafanye mitihani yako, nasi baraka tunakupatia.